Za mchana wanahabari. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa, na leo tunaenda kumalizia maandalizi ya mwisho ambayo tunapokea kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri.
Maswali?
Ya, naitwa Nicholas Kumbemba kutoka Radio Faraja Shinyanga. Mohamed Hussein, wewe umekuwa katika moments mbalimbali na Simba ikiwa inapambana kwenye mazingira kama haya, ukija na kauli mbiu mbalimbali, oh, si must win na vitu gani, sasa mna
Niseme tu kwamba kesho tunaenda katika mchezo muhimu sana, na uzuri kwamba tumepata muda wa kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, na ukizungumzia mechi ambazo zimepita, aina ya matukio kama ambayo inaenda kutokea kesho. Uzuri kwamba kulikuwa na video, kwa hiyo wachezaji wenzetu pia wameweza kuona zile moment ambazo jinsi ambazo zinavyokuwa, na pia tu wenyewe kwa wenyewe tunazungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho tunafahamu umuhimu wake na tunajua tu kwamba tutakuwa na mechi ngumu sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kutoka kwa walimu wetu, kutoka kwa viongozi wetu, naamini kwamba tunaenda kuwa na mchezo mzuri sana kesho. Tuna deni kubwa na watimizaji wa hilo deni ni sisi wachezaji. Kwa hiyo tunatambua wana deni kubwa, na ukizingatia kwamba hatujafanya vizuri sana katika misimu kadhaa katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunaweza kusema tuna deni la kurudisha imani kwa wanasimba na kuhakikisha kwamba tunapata yale ambayo walimu wetu wametueleza, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Mpaka sasa hivi tuna mwendelezo mzuri. Mbinu zake ambazo anatupatia ndizo ambazo zimetufikisha hapo. Ukiangalia tokea amefika, aina ya mechi ambazo tumecheza na matokeo ambayo tunayapata, kwa hiyo kuna vitu ambavyo taratibu taratibu vinaendelea kuingia kwa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho tuna mchezo muhimu ambao ni mchezo, niseme ni mchezo kama wa season. Yaani ni mchezo wetu wa msimu, kwa sababu kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo mashindano ya CAF. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Moja ya mwisho.
Na mechi ya kwanza tulikuwa away, kiukweli tulikuwa na mazingira magumu kuelekea katika mchezo ule, lakini so far kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tukipata. Kwa hiyo sasa hivi tupo nyumbani na sisi ni zamu yetu. Naamini mashabiki wetu wameweza kuona mechi jinsi ilivyokuwa imeendelea kule Libya. Kwa hiyo naamini na wao pia kesho ni zamu yao kuhakikisha kwamba wanatupush na sisi wakiwa nyuma yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Nikizungumza na wapenda soka, mashabiki wa Simba Sports na Watanzania kwa ujumla. Kesho tuna mchezo muhimu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo ambao unaamua hatima yetu sisi wanasimba. Kwa hiyo ombi langu kwa wanasimba ni kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi, na hilo si la ajabu kwa wanasimba, lakini tunakumbushana sababu ni binadamu, tumeumbiwa kusahau. Lakini niseme tu kwamba sisi wachezaji wao tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nawaomba na wao wajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba hili ambalo tunalienda kesho